Jana. Jana tumekwenda kushuhudia timu ambazo ziko na wachezaji wenye viwango vya hali ya juu kweli kweli, kuanzia kwenye goalkeeping, kila timu ina goalkeeper bora kweli kweli. Ukitaka kumwangalia Musa Pimpin Kamara utafikiri ndani ya Simba ana misimu miwili au mitatu nyuma, lakini ndani ya Simba hana hata mwezi mmoja, lakini the way anafanya performance ya timu ni moja ya magolikipa bora kweli kweli. Ligi yetu inazidi kuongeza thamani, wanazidi kuongezeka wachezaji wenye quality kubwa kweli kweli. Ukimwangalia Djigui Diarra upande wa Young Africans ni moja ya magolikipa ambao ni maswipa. Timu inapokuwa ina mpira ni moja ya wachezaji ambao huwa wanapenda kusogea mbele ya kiwanja na kusogeza kupush mashambulizi kwenda timu pinzani. Hivyo hivyo Kamara naye amekuja na mfumo huo vile vile. Kwa hiyo tulikwenda kuanza kushuhudia sanaa ya goalkeeping. Nitazidi kusema Maxi Mpia Nzengeli ndo mwanzilishi au ndo kiunzi kikuu cha Young Africans, ndio uti wa mgongo wa Young Africans. Siku ambayo Maxi Mpia Nzengeli atakosekana kwenye kikosi, nafikiri wengi tutaweza tukaona hicho ambacho mimi leo nakisema. Amekuwa tenki kubwa kwelikweli, amekuwa na mikimbio mizuri, amekuwa na kanyaga kila touchline ya kiwanja. Nafikiri kwangu mimi Maxi Mpia Nzengeli ni mmoja wa wachezaji anayefichama, anayepita chini ya carpet, lakini Pacome Zouzoua, kina Aziz Ki, lakini ni mmoja wa wachezaji bora kwelikweli kwenye.
Wiki nzima hii tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na mtanange wa ngao ya hisani, nusu fainali mbili ambazo zilikuwa zikifanyika katika visiwa vya Zanzibar, lakini pamoja na katika jiji la Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, na mechi zote zimeshahitimika na kuweza kuwapata wale ambao wanakwenda kucheza fainali na wale ambao wanakwenda kucheza kumtafuta mshindi wa tatu wa michuano hii ya ngao ya hisani. Ufunguzi wa kuelekea msimu mpya wa NBC Premier League 2024 2025. Tumeshuhudia kule visiwani Zanzibar Azam akiweza kupata ushindi mnono kabisa wa magoli 5-2 na kufanikiwa kuweza kwenda hatua ya fainali, lakini pia katika jiji la Dar es Salaam dabi ya Kariakoo, dabi ambayo imekuwa ikivuta hisia ya watu wengi sana kuweza kupata ushindi wa goli 1-0 kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Goli la Maxi Mpia Nzengeli lilitosha kabisa kuweza kuwafanya Dar es Salaam Young Africa kuwa kifua mbele na kuweza kupata ushindi wa goli moja muhimu kuelekea katika fainali kwenda kukutana na Azam. Leo katika meza ya uchambuzi tunaye Muniri Duma ndani ya Steam TV ambaye tunakwenda kupita naye sako tubako kwenda kuiangalia mechi hii ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Simba Sports Club. Nini ambacho tumeweza kukiona na tunatarajia nini katika mchezo unaofuata wa Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africa? Muniri Duma.
Naam.
Naona ubaya ubwela pamoja na wewe uogopi tumehitimisha katika ufunguzi wa ligi kwa kukutanisha miamba hii miwili ya Kariakoo, Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba, na Yanga wameweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
Naam. Naam.
Ukiwa kama mtaalamu wa masuala ya soka, una lipi la kusema kwenye mchezo huu?
Kwangu mimi kama nilivyosema awali, tumekwenda kushuhudia dabi moja ya dabi bora kweli kweli. Nafikiri imepita almost misimu miwili au mitatu hatujaweza kukutana au kushuhudia dabi iliyo bora kama ambayo tumeshuhudia siku ya jana. Jana tumekwenda kushuhudia timu ambazo ziko na wachezaji wenye viwango vya hali ya juu kweli kweli, kuanzia kwenye goalkeeping, kila timu ina goalkeeper bora kweli kweli. Ukitaka kumwangalia Musa Pimpin Kamara utafikiri ndani ya Simba ana misimu miwili au mitatu nyuma, lakini ndani ya Simba hana hata mwezi mmoja, lakini the way anafanya performance ya timu ni moja ya magolikipa bora kweli kweli. Ligi yetu inazidi kuongeza thamani, wanazidi kuongezeka wachezaji wenye quality kubwa kweli kweli. Ukimwangalia Djigui Diarra upande wa Young Africans ni moja ya magolikipa ambao ni maswipa. Timu inapokuwa ina mpira ni moja ya wachezaji ambao huwa wanapenda kusogea mbele ya kiwanja na kusogeza kupush mashambulizi kwenda timu pinzani. Hivyo hivyo Kamara naye amekuja na mfumo huo vile vile. Kwa hiyo tulikwenda kuanza kushuhudia sanaa ya goalkeeping. Timu zote zina magolikipa ambao wako bora kweli kweli. Idara ya kiungo, kila timu ilikuwa na maingizo mapya. Young Africans idara ya kiungo tuliona ingizo jipya la msimu uliopita hakuwepo. Duke Abuya amekwenda kutengeneza partnership nzuri kweli kweli na Khalid Aucho. Nafikiri kuna kitu kizuri sana ambacho Young Africans kwao kiliwanufaisha ni namna ambavyo kikosi chao kilivyo. Ni kikosi ambacho Kiko kina muda mrefu kweli kweli. Wachezaji almost watatu ndio wageni kwenye kikosi. Unazungumzia Duke Abuya, Boka, Shadrack pamoja na Prince Mpumelelo Dube, lakini wachezaji 8 wote ni wa kikosi cha kwanza msimu uliopita. Upande wa Simba wachezaji almost 4 au 5 ni wachezaji wa msimu uliopita, lakini wengi wao ni wachezaji ambao ni wapya ndani ya kikosi. Kwa hiyo nafikiri Simba kilichowaumiza kwenye mechi ya jana ni the way kikosi chao hakina chemistry nzuri, bado kinajitafuta, lakini bado still kiliendelea kutoa performance bora kwelikweli. Kuna muda yani wakati tunaangalia mpira unafikiri kwamba Simba wana almost msimu mzima wako pamoja, lakini ni pongezi sana kwa mwalimu Davis. Ametengeneza kikosi ambacho kinaweza kucheza mpira mzuri, mpira wa kuvutia, kila mtazamaji anaenjoy. Ndio maana hata mpira baada ya kumalizika huoni shabiki wa Simba akisema kwamba mpira tumecheza mbovu. Kila shabiki wa Simba anafurahi na ana matamanio kuona kile ambacho mwalimu Davis atakwenda kukiweka zaidi kwenye kiwanja cha mazoezi. Nafikiri atakwenda kufanyia sana hasa kazi idara ya ushambuliaji. Kwangu mimi Simba wakifanya mabadiliko hasa kupata mtu wa mwisho ambaye anaweza kutoa mpira kwenye idara ya kiungo kuconnect na mshambuliaji hasa Steven Mukwala. Tuliona pale anapokuwa anapata nafasi, anapokuwa na mpira anakuwa hatari kiasi gani kwenye lango la timu pinzani, lakini huduma kwake zimekuwa hafifu. Nafikiri namba 10 Charles Ahoua ambaye alikuwa namba 10 siku ya jana anapaswa kufanya kitu bora zaidi na kuongeza mentality kubwa. Ukiangalia upande wa Debora Fernandez, alikuwa partnership yake alitengeneza na Mzamiru Yassin. Nafikiri hii huenda tusione sana partnership hii kwenye msimu unaokuja kuanza. Tunaweza tukaona partnership bora zaidi kati ya Debora Fernandez pamoja na Augustine Okejepha. Tuliona Debora alishindwa kuperform kipindi cha kwanza kwa kuonesha kile ambacho yuko nacho, kwa sababu Mzamiru Yassin naye ni mmoja wa wachezaji ambaye si kiungo namba 6 ambaye anaweza akatulia katika idara yake. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanapenda kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini kipindi cha pili tuliona wakati kipindi kimeenda kuanza, Augustine Okejepha aliingia kucheza namba 6. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanacheza kwa mamlaka sana ndani ya kikosi cha Simba. Anacheza katika eneo bora sana. Ni mmoja wa wachezaji ambao wako wanacheza basic football. Ni mtu ambaye anacheza kwa utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Debora Fernandez pale atakapokuwa na Augustine Okejepha katika idara ya kiungo, tutaona ubora zaidi wa ule ambao tuliona kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili nafikiri Tenki alitumia zaidi kipindi cha kwanza kwa sababu muda mwingi alikuwa anatumika hata kurudi kuchukua mipira kwa defense line, lakini kipindi cha pili tuliona wakati anaanza ku connect na kina Charles Ahoua, na Charles Ahoua muda huo ndo tulianza kuona zao lake ambalo anaweza akalitoa. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi mwalimu Fadlu kuna kitu ambacho amekiona ndani ya timu, anakwenda kutengeneza timu bora sana. Defense kwangu mimi Karaboue na Che Malone. Msimu uliopita tulisema kwamba Che Malone Fondoh na Henock Inonga Baka ni wachezaji ambao wana kariba ya kufanana. Si hakuna, hawakuwa na uwiano nani aende kwenye tukio fulani na nani abaki, lakini tuliona Zewei Karaboue ambavyo alikuwa anafanya na Che Malone Fondoh. Kwangu mimi toka Che Malone Fondoh afike ndani ya Tanzania imekuwa performance bora kuliko performance zote ambazo amewahi kucheza, kwa sababu amepata mtu ambaye sahihi anaweza wakatumana. Hivyo hivyo upande wa Khalid Aucho, Duke Abuya amekuwa na tenki kubwa kwelikweli, imemsaidia Khalid Aucho kuwa na game rahisi, kuamua timu icheze kwa kiwango gani. Unaona namna ambavyo timu inaanzisha mashambulizi, inaanza kufanya kuanzia idara ya ulinzi. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi tumekwenda kushuhudia dabi bora ambayo ilikuwa na wachezaji bora hasa kwenye vikosi vyote vya pande zote mbili. Shadrack Boka tumeona ambacho anaendelea kukifanya. Anabidi aongeze umakini hasa kwenye kujizuia, kupandisha mashambulizi, no doubt yuko bora kwelikweli. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi zilikwenda kukutana timu bora kwenye mazingira bora, lakini kwangu mimi approach ya mechi, kila mwalimu alikuwa na approach bora, kila mwalimu alitaka awe nyuma ya mwenzie. Nafikiri Fadlu alikuja na approach ya kusema kwamba aache Yanga waanze kucheza mpira alafu yeye awe akabie juu ya kiungo, lakini Gamondi nafikiri alishtuka huo mtego. Kwa hiyo nafikiri tumeenda kushuhudia mechi nzuri sana, lakini chemistry ya timu imekwenda kuamua mchezo. Kwangu mimi Nitazidi kusema Maxi Mpia Nzengeli ndo mwanzilishi au ndo kiunzi kikuu cha Young Africans, ndio uti wa mgongo wa Young Africans. Siku ambayo Maxi Mpia Nzengeli atakosekana kwenye kikosi, nafikiri wengi tutaweza tukaona hicho ambacho mimi leo nakisema. Amekuwa tenki kubwa kwelikweli, amekuwa na mikimbio mizuri, amekuwa na kanyaga kila touchline ya kiwanja. Nafikiri kwangu mimi Maxi Mpia Nzengeli ni mmoja wa wachezaji anayefichama, anayepita chini ya carpet, lakini Pacome Zouzoua, kina Aziz Ki, lakini ni mmoja wa wachezaji bora kwelikweli kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Yes, hivi ndivyo Muniri Duma anavyohanikiza kwa kusema kuwa Dar es Salaam Young Africa wamekuwa bora kwelikweli, lakini pia hatuwezi kuwaacha Simba Sports Club ambao nao pia wameonekana kuimarika kwelikweli katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Na nafikiri bwana, dabi hii mimi naweza nikaifananisha na ile dabi ya 2-2 ile Yanga anatoka nyuma goli 2 anakuja kusawazisha.
Anarudisha ya kina Balama Mapinduzi na Mohamed Bank.
Ni dabi ni moja ya dabi bora sana.
Kwangu mimi ile ilikuwa dabi bora kwenye matokeo, lakini kwenye pitch ya kiwanja Simba walikuwa na quality kubwa sana. Unazungumzia kina Meddie Kagere, kina Eman, kina Deo Kanda. Simba ile ilikuwa kwenye performance bora kweli kweli, lakini nafikiri safari hii Simba watakapokuwa kwenye muunganiko kamili na Yanga watakapokwenda kutana kwenye dabi ya ligi kuu, nafikiri kila timu itakuwa imeshapata chemistry ya kutosha. Huenda ikawa dabi bora kuliko dabi zote ambazo zilishawahi kuchezeka ndani ya Tanzania, kwa sababu Simba wako na kikosi bora ambacho msimu huu wamefanya usajili. Hakuna abiria kama nilivyowahi kusema mwanzo. Simba safari hii hauoni mchezaji anayesubiri fulani akabe yeye apokee mpira. Kila mchezaji anatimiza jukumu kwa wakati. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba watakapokuwa wamepata chemistry ya kutosha na Yanga wakiendelea kuwa na chemistry hii ambao wako nayo, na hao wachezaji wapya wakiendelea kuwa kwenye kikosi na kuongeza kile ambacho wako nacho, kama ambavyo Duke Abuya anaongeza kwenye idara ya kiungo, naamini msimu huu huenda tukashuhudia dabi ambayo haijawahi kutokea ndani ya Tanzania. Kadri miaka inavyozidi kwenda, ndio maana nazidi kusema kadri miaka inavyozidi kwenda, dabi ya Tanzania inazidi kupanda chati. Itafika siku kama si kuwa dabi namba 1 Afrika, basi itakuwa moja ya dabi bora kati ya dabi bora tatu Afrika.
Yes, hivi ndivyo Muniri Duma anavyohitimisha kwa kusema dabi ya Kariakoo ina hadhi kabisa ya kuweza kushika tatu bora, kwa maana ya kwamba kwa misimu kadhaa inayokuja huenda ikawa ni dabi ambayo ya kuvutia kwelikweli katika bara letu la Afrika.
Kwa sababu ukitaka kuangalia dabi miaka ya nyuma, tulikuwa hatupati wachezaji ma MVP kutoka ukanda wa Afrika Magharibi. Tunazungumzia Ivory Coast, tunazungumzia Ghana, tunazungumzia Nigeria, lakini sasa hivi dabi ya sasa hivi unazungumzia dabi ambayo iko na wachezaji ma MVP wa kanda hizo almost miaka mitatu minne mfululizo. Tunazungumzia Aziz Ki, yupo ndani ya Young Africans. Pacome Zouzoua msimu uliopita alikuwa MVP kisha akaja Yanga msimu uliopita pia. Tunazungumzia msimu huu ambaye alikuwa MVP kule Jazz Oua, alikuwa MVP ya Ivory Coast, kaja ndani ya Simba msimu huu. Kwa hiyo nafikiri kadri siku zinavyozidi kwenda na wanaokuja, zamani tulikuwa tukishuhudia wachezaji wa kigeni hasa Afrika Magharibi wanaokuja ni wale wanaokuja maji ya jioni wanamalizia karia ndani ya soka ndani ya Tanzania, lakini wachezaji ambao wanakuja sasa hivi ni wachezaji ambao ndio kwanza wana umri mdogo, wachezaji ambao wana game time nyingi, wana ndoto ya kufika mbali, wachezaji ambao kila mchezaji ambaye anakuja hapa tayari tushaonesha kwamba Tanzania ni moja ya ligi ambayo inaanza kufuatiliwa na mataifa mbalimbali, wachezaji wengi wamepita.
Wana ndoto ya kufika mbali.
Kwa hiyo kila mchezaji ambaye yuko Afrika Magharibi anatamani kufika Tanzania, kwa sababu ukiachana na ligi ya Afrika Kusini, ligi ya Misri, ligi ya Morocco, nafikiri Tanzania ni moja ya ligi ambayo kama sio kwenye tano bora basi ipo nafasi ya 4 kwenye ligi ambazo zipo zinalipa ukwasi mzuri kwelikweli kwa wachezaji. Kwa hiyo nafikiri Tanzania jinsi ambavyo wawekezaji wetu ambao wanawekeza kwenye hivi vilabu hasa GSM ndani ya Young Africans, Baharesa ndani ya Azam, tunaona Mo Dewji ndani ya Simba Sports Club, wanazidi kufanya ligi yetu inazidi kuwa bora. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tutaendelea kuona soka bora kwelikweli. Miaka 5 ijayo kwenye ligi yetu ya Tanzania bara tunakwenda kushuhudia wachezaji ambao wako na quality ya kwenda kucompete na Al Ahly, wapo na quality ya kwenda kucompete na Wydad Casablanca, wapo na quality ya kwenda kucompete na Mamelodi Sundowns, kwa sababu kila klabu ina invest vya kutosha na kila mchezaji ambaye yupo na quality anashawishika kuja ndani ya Tanzania. Why, kama kina Pacome Zouzoua ma MVP wa kutoka Ivory Coast wanashawishika kuja ndani ya Tanzania. Kuna wachezaji ambao wako na quality ambao wanashiriki ligi ya Ivory Coast pia wanatamani pia kuja kwenye ligi kama ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi kuna vitu vingi sana ambavyo tutaendelea kushuhudia hasa kwenye dabi. Wachezaji wengi sana wazuri watakuja miaka ya mbeleni na tutakwenda kuona dabi bora kweli kweli. Ila kwa msimu huu naamini watakapokwenda kukutana Simba na Yanga kwenye ligi kuu, naamini tutakwenda kushuhudia dabi ambayo hatujawahi kushuhudia, dabi yenye spidi, dabi yenye quality, dabi yenye intensity ya hali ya juu kweli kweli.
Yes, hivi ndivyo Muniri Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa dabi zijazo zitakuwa ni dabi bora kwelikweli kulingana na investment inayofanyika katika timu zote mbili za Kariakoo, Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africa. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda nikiwa na Muniri Duma, lakini nyuma ya kamera Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.